بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Nuqsanu lkhawfi min Allahi, na mapungufu ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, innama huwa linuqsani ma'rifati al-abdi bihi, hakika si vinginevyo mapungufu hayo yanapatikana ni kwa sababu ya mwanadamu kuto kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upungufu wa hofu wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala unapopatikaniwa kwa mwanadamu, kwa mja, sababu ya msingi kubwa kabisa ni kwa sababu ya mja yule na kiumbe yule ana mapungufu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana hapa utapata hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake kwanza asome kabla ya mambo yote. Hakumwambia aswali, hakumwambia atoe zaka, hakumwambia afunge. Kwanza alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye kwamba ameumba. Kwa sababu gani? Utakapokuwa umesoma ndipo utajua ibada fulani yatekelezwa vipi. Leo mtu anaweza kuswali ikiwa hana elimu ya swala? Haiwezekani. Leo mtu anaweza kutoa zaka ikiwa hana elimu ya kutoa zaka? Haiwezekani. Leo mtu anaweza kwenda kuifanya ibada ya hija ikiwa hana elimu ya ibada ya hija? Sasa kuna umuhimu wa mimi na wewe kwenda kusoma ili tuweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapomjua Allah Jalla fi ula, hapo ndio tutapata matunda, na miongoni mwa matunda hayo ni hili tunda la kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Fa'arafu nnasi billah, yule ambaye atakuwa ni mjuzi zaidi katika watu katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhshahum lahu, yeye ndiye atakuwa ana hofu zaidi kwa watu hao. Yoyote ambaye atakuwa na ilmu ya juu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakuwa na hofu ya juu ya kumwogopa Allah Jalla fi ula. Wa man arafa Allah, na yoyote ambaye atakuwa na elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ishtadda hayauhu minhu, haya yake itakuwa ni zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khawfuhu lahu, na hofu yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hubbuhu lahu, na mapenzi yake yatakuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullama izdada ma'rifatan izdada hayaan wa khawfan wa hubba, na kila yule mwanadamu atakapozidisha elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, izdada hayaan, haya yake nayo pia itazidi, hofu yake pia nayo itazidi, na mapenzi yake yatazidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni tunda la yule ambaye atakuwa ana elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana utakuta sisi mashehe wenu Tunajaribu kuwahimizeni kama wazazi watoto wenu kuwatoa majumbani kwa ajili ya kwenda kusoma. Lengo la kusoma ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapoyajua hayo, ndipo haya yatakwenda kupatikana kwa yule mtoto wako ambaye ndiye baba wa kesho. Maana sisi tunasema samaki mkunje angali mbichi. Maana yake ukimwacha akikauka ukataka kumkunja, yawezekana kweli? Itakuwa ni ngumu. Maana yake ikiwa samaki amekauka, ukimkunja utafanya nini? Utamvunja. Hii ni faida kwa wale watoto ambao watapelekwa kwa ajili ya kwenda kusoma kumjua Allah Jalla fi'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.